Indaba mtini na madiba, indaba mtini na madiba. Shika hiyo hapo, ita mizimu, indaba mtini na madiba.
God have mercy upon us.
Afu mwanangu unazingua.
Umeanza kiburi jamani.
Wewe tunafanya kazi wote vizuri hapa. Umeenda kushona hii nguo alafu mimi hujanishonea.
Jamani, hii nimeshona wapi? Hii imenipatia mizimu, imesema indaba kawasaidia wanadamu.
Wewe jola kabisa, kijola hiki unaonekana mishono hii unasema wamekupa mizimu, mizimu ya wapi natoaga nguo kama hiyo?
Inaonekana kama vile nimeshonesha.
Unazingua. Wewe binafsi, achana na maji.
Majini haya.
Wewe binafsi sio mzuri. Mungu mwenyewe anakuwa hapendi hizo tabia.
Sasa usimshirikishe hapa.
Amina kwa pia kabisa.
Okay. Unaniongezea dhambi, unamkumbusha Mungu, yani unamtagi kwenye hili swala. Yaani una mention. Yaani kule anaona kwamba mganga fulani mentioned you, kule anaanza kuja sasa, sio vizuri.
Sasa kama Sasa lazima tufanye hivyo kwa sababu unakuwa unazingua.
Ingaba mtino na madiba. Mjukuu, pita, pita mjukuu wangu. Najua shida ni ndoa, shida ni biashara,
Don't lie.
Nanili, haya mambo umekubugi mara nyingi.
mjukuu.
Acha mtu aseme shida yake mwenyewe. Au unataka kurudia kusema eti ndoa. Si unakumbuka kipindi kile ulikuwa
Kuongea
Nisikilizeni, nisikilizeni kwanza.
Haya sawa.
Nisikilizeni.
Mjukuu.
Yaani mimi hapa sitaki ugomvi na mtu wala nini.
Sawa, hamna shida. Sisi ndo mabingwa wa kutengeneza amani.
Na sisi hapa tuko kwa ajili ya ugomvi. Na huwezi kugombana na sisi.
Na mtu yeyote huwezi kugombana na mtu yeyote.
Sawa, nisikilizeni.
Sawa mjukuu wangu.
Unanikumbuka kwanza? Mnanikumbuka?
Don't lie.
Tunapokea watu wengi sana. Sema shida yako.
You see, don't lie.
Sema shida yako mjukuu.
Nyie
Atakaye kumbukwa ni baba wa taifa tu kwenye hili taifa. Wengine wote inabidi ujitambulishe.
Okay.
Wewe ni nani?
Mlichukua 500,000 yangu, ushanielewa, mliniambia jina langu linarudi, mwisho wa siku nimerudi mimi. Sasa mimi sitaki maongezi mengi hapa, nataka changu kabla sina kuleta polisi.
Yaani vipi yani?
Subiri. Yaani
Mimi naomba hapa tuongee kibinadamu.
Mbona aongei?
Yaani kiaje uitoa?
Mbona acheki?
Yaani nitakuja si niliwapa 500,000 tena mligawana kabla hata sijaondoka.
Yaani ulileta kwa ajili ya nini sasa?
Yaani nyoka vizuri.
Ulikuwa na tatizo gani?
Sawa. Yaani yeye si nimeambia kwamba wajumbe watanipitisha. Umeona? Imekatwa.
Wajumbe ndo wamekata. Okay, sisi tatizo liko wapi hapa?
Sio sisi.
Nyie si mlisema mtanisaidia.
Afu kwa nini ulikubali kweli jimbo mtu kwa 500,000 kweli? Hivi unajua posho ya mbunge ni kiasi gani?
Nyie mliniambia
Akikaa tu pale unajua shilingi ngapi? Hajaongea chochote. Kwa mwezi unajua ni shilingi ngapi? Eti 500,000. Wewe ndio ulipokea?
Tulishirikiana, lakini kinachonishangaza yani kwa nini wajumbe wakate jina alafu sisi ndio uje tena kudai hela yako?
Tulishikiana wapi tu wewe na nani? Kosa letu ni lipi?
Nyie si mlisema mimi mtanisaidia kwamba haina shida mtasafisha mambo. Pa, pa, pa. Jina langu
Yaani kivipi yani?
Litapita.
Wamenikata.
Hii ni maajabu.
Kwa hiyo sasa mimi nimekuja hapa nipeni 500,000 yangu, kama ikishindikana nipeni hata 300,000 nikanywe bia.
We kauli watu wa form wao wamekurudishia hela.
Si ulichukua fomu?
Form kwa hela wao wamekurudishia hela.
Fomu ulichukua shilingi ngapi?
Hela ndogo.
500,000. Okay. Wamekupa?
Hajanipa.
Ila sisi ndo natuonea.
Sisi
Nyie si mliniaminisha bwana, unapita unapita, mwisho wa siku.
Nani aliongea hiyo sauti eti bana yeye unapita unapita unapita.
Okay, wewe hiyo ya bwana.
Wao umechanganya watu, wao uliwaambia watu wengine.
Au kuna sehemu subiri kwanza.
Hiyo sauti kama ya mademo eti bana yeye unapita unapita. Nani alikwambia?
Hivi.
Mchungaji huyo mchungaji.
Ulienda kwa mchungaji pia?
Mshenzi kumbe alituchiti.
Nenda kwa mchungaji pia bwana.
Yaani nenda sasa, nenda kwa mchungaji.
Yaani sasa kwa nini usianzie kule? Yaani jinsi waganga mnatuonea alafu kwa
Sasa mchungaji sema hajachukua hela nyingi, nilimpa 20,000.
Ndo anasema hivi, nenda huko kwake ndo udai, sio kwetu. Yaani
hivi hata elimu yako ni nanili ikoje? Ajua hata Mesaya kwamba kiendacho kwa mganga akirudi tena.
hana elimu yote, yani anachojuaga alivyosikiaga siasa ni mchezo mchafu, akajua eti ni kwenda kwa waganga.
Nimeishara saba.
Mchezo mchafu ni kwamba unamtungia mwenzio propaganda kule, labda unamwanzishia video labda.
Sasa niwaambie tu nimetumia hela nyingi. Yaani hadi wajumbe wenyewe wameokota, lakini nimewapa hela wajumbe.
Sawa.
Lakini wamenikata.
Ndio maana mimi mama yangu ni mjumbe, mama yangu ndo alikushauri uende kwa mganga. Hilo deal tumepanga na mama yangu. Kwa ni mchezo wa kuzunguruka hivi.
Ila mama yako mjanja kaokota sehemu mbili, kaokota huko na kaokota kule kwenye wajumbe.
Sasa unaambiwa siasa ni mchezo mchafu.
Unamchezea Bi Halima.
Lakini sio wewe tu, mbona kuna wengine amekatwa hajalalamika? Alafu
Hapo sio wa kwanza.
sisi wenyewe tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna majina yamekatwa na wengine wamepita. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa sisi ni nguvu yetu
Kuna ambao mimi wamepita, sijui ni mimi nimewasaidia au la.
au ni Mungu.
Sasa mmenishauri nikafanya kazi gani?
Hapa
Baki tu kuwa huko huko mjumbe.
ushauri ana shilingi ngapi? Unatoa ushauri bure bure.
Tena mnataka mnipige mara ya pili?
Ya ushauri hiyo mjukuu.
Badilika sio kazini.
Okay. Mjukuu.
Tokeni.
Njoo.
Niacheni nyinyi matapeli.
Usiende kutangaza. Sawa. Yaishi hapa.
Sasa nigeni basi la nauli.
Na hapa kuna nauli. Labda huyu akubebe kwa ungo. Kaa hapa ubebe kwa ungo.
Asante.
Njoo kae hapa.
Kaa hapa. Unajua au wewe ukae hapa nikupakate.
Au weka hapa nikubebe. Yaani hapa nikubebe, yani uondoke kwenye hii dunia ya kawaida.
Usituharibie mudi, wazungu wanakuambia I love we.